Kwa upande wetu sisi serikali tutaendelea kuchukua hatua za kisera na kisheria kuhakikisha tunapambana na ndoa za utotoni, mimba za utotoni na ukeketaji dhidi ya watoto wa kike. Katika suala la ndoa na mimba za utotoni, tutaendelea kuwachukulia hatua wote ambao watahusika na vitendo hivi, na dhamira yetu hii nataka kuwathibitishia kwamba mnaweza mkaipima tu katika hatua ambayo tulichukua kwenye bunge lililopita, ambapo tulipeleka bungeni, tulifanya marekebisho ya sheria ya elimu, ambapo sasa tumeweka ni kosa la sheria kwa mtu yoyote kumuoa au kumpa ujauzito mtoto yoyote mwanafunzi wa shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi kwa kweli ni hatua kubwa sana, kwamba sasa hivi adhabu ni miaka 30 na tunamsubiri tu Mheshimiwa Rais aweke saini. Akishaweka saini kwa kweli tutalala nao mbele wote wanaopenda kuoa watoto wa shule. Narudia tena, wanawake watu wazima wapo wanaotafuta waume hata watano. Kwa hiyo mambo wamejaa kweli mitaani. Wanawake wanaotaka wanaume wa kuwaoa mbona wamejaa mitaani? Tuwaache watoto wa kike wasome, sisi tuende. Kama wewe ni kidume, kidume nenda kapambane na wanawake wa mtaani, acha watoto wa shule waendelee na masomo. Na najua wengi mnatushangaa kwa nini serikali, kwa nini mwanasheria mkuu wa serikali, kama kweli mmedhamiria kuwalinda watoto na ndoa za utotoni, kwa nini mmekata rufaa? Mimi nataka kusema kwamba nataka kuwathibitishia bado tunayo dhamira ya dhati ya kufanyia marekebisho sheria ya ndoa. Mwanasheria mkuu wa serikali alieleza, waziri mwenzangu wa katiba na sheria, tumekaa tumejadiliana, tumekubaliana na maelezo ya mwanasheria mkuu wa serikali kwamba yeye alichoona njia bora ni kupata uamuzi wa mahakama ya juu zaidi, ili sasa itakapokubaliana na uamuzi wa mahakama ile ya maamini mahakama kuu, tutakuwa na uamuzi ambao sasa utaweza kuwa kutekelezwa, hautaweza kuwa kupingwa, hauwezi kupingwa na mahakama nyingine ya chini. Kwa hiyo mimi nataka kuwathibitishia wanaharakati wenzangu, na mimi ni mwanaharakati, sio kwamba napingana na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini naungana na maamuzi ya mahakama kuu kwamba kumwoza mtoto wa umri wa chini ya miaka 18 si sahihi. Tumwache mtoto wa kike asome. Kwa hiyo tusubiri tu, kama tulivyosema, approach yetu ni kuhakikisha sasa tunapata maamuzi ya mahakama ya juu ili tuweze kwenda mbele. Maeneo ambayo tutajikita pia ni pamoja na kupambana na ndoa za mapema, mimba za mapema, lakini pia na masuala ya vipigo kwa wanawake na masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo ni waombe wadau, asasi za kiraia pamoja na wadau kushirikiana nasi ili muweze kutoa maoni yenu. Na nitumie hadhara hii pia kutaka jamii kuendelea kupiga vita aina zote za unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji zinazofanywa kwa mtoto wa kike. Wananchi wote wa Tanzania, hatuna budi kuepuka matumizi ya mila na desturi zenye madhara kwa maendeleo ya mtoto. Unajua hichi kisingizio cha kwamba ni mila na desturi zetu, kuna mingine vimepitwa na wakati. Nitoe mfano tu, leo nilikuwa nasoma meseji moja. Kuna methali fulani za Kiswahili. Ukiona mwenzio ananyolewa tia maji. Kuna mtu anasema siku hizi mtu akinyolewa haweki maji. Kwa kuna matendo ya kizamani yamepitwa na wakati. Yaani tukubaliane tu kwamba hivi vitu vimepitwa na wakati. Ukeketaji mimi nasema ni ushamba. Tuchukue mfano mdogo kwamba ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji. Hivi siku hizi mkinyolewa mnatia maji kweli? Watu hawatii maji. Kwa mimi ukeketaji ni ushamba, umepitwa na wakati na una madhara makubwa sana katika afya ya mtoto, lakini pia kisaikolojia na maendeleo ya mtoto kwa ujumla. Sasa labda changamoto ambayo nataka kuitoa. Wakati niko Tarime, watoto wa kike wengine ukimuuliza kwa nini nakeketwa, anakwambia nitakosa mume. Kwa hiyo kuna haja tukajikite pia kwa vijana. Wanawake nao, wanawake unajua kuna wengine sisi, mimi na dada Christine tuko sawa. Lakini kuna wasichana, yani kufanikiwa kimaisha ni kuolewa. Yani ye hana mafanikio anayoyajua kwenye maisha ni kuolewa. Sasa utakapomwambia asikeketwe, maana yake hutaki aolewe asifikie mafanikio ambayo yeye ameaminishwa kwamba ndiyo mafanikio. Kwa hiyo sambamba na kuwajengea uwezo wasichana kutambua haki zao, lakini turudi kwa vijana, lazima turudi kwa vijana kwamba na wenyewe waone ni ushamba kumuoa mwanamke ambaye amekeketwa. Waone kwamba kuna kitu watakosa kumuoa mwanamke ambaye amekeketwa. Kwa hiyo nitaomba sana mradi huu pia tuwe na Na interventions ambazo zitajikita kwa vijana. Kwa hiyo tuna kazi pia ya kufanya kwa kweli kwa wazazi. Lazima tutafute njia nyingine mbadala, waone kwamba kumwozesha mtoto wa kike ni hasara kwao badala ya kuona kwamba ni faida. Kwa hiyo niombe kwamba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja na maafisa ustawi wa jamii. Ile dhana ya kukaa ofisini mpaka mtu akuletee tatizo, waachane na hilo waachane na hiyo tabia, waende kwa wananchi, waende kwenye mitaa, waende kwenye vijiji, waende kwenye kata ambako ndiko kuna wananchi, badala ya kusubiri ofisini waletewe matatizo na wananchi. Na nilishaelekeza sasa hivi watakuwa wananiletea ripoti kila mwezi, wamefanya kazi gani, wameenda katika kata gani, wameenda katika mtaa gani kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanalindwa. Kwa hiyo niwashukuru sana Jukwaa la Utu wa Mtoto, UMATI na Wadada Center kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika awamu hii ya pili ya mradi huu wa kusanya nguvu ya pamoja kulinda haki za wasichana. Kama nilivyosema, wizara yangu iko tayari kufanya kazi na nyie ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa hamasa katika maeneo mengine nchini. Tukiona hii ya Kiswahili hata tukipeleka kwenye shule zetu kwamba sasa najua haki zangu. Kwa msichana inakaa kwenye akili yake, atataka kusoma haki zake ni zipi?